Na bado tupo naye, tunaenda naye, tunadunda naye, tunatamba naye. Sisi hapa nani? Waambie nani? Oho, sisi hapa nani? Baleze nani? Ukimgusa kidogo.
Kayanga barabara ya TANROADS ya kaya aya dubu kaita yembeleza kuwekwa lami Maganga ameleta taasisi mbalimbali ambazo wananchi wa Mbogwe wanazipata TAKUKURU, TRA, na zimamoto na kadhalika. Maganga wege ameleta taasisi mbalimbali ambazo wananchi wa Nyambogwe wanazipata, TAKUKURU, TRA, na zimamoto na kadhalika. Maganga wege hiyo fedha nyingi zimeingia wilayani Mungu Mbogwe.
Ukaya mwaleka gamhala koya banhu bose. Abana bing'we na bababa giko mchangamke lulu kidogo, kwa sababu ahena haha tulihalaha, lakini hapa tumekuja kitina mhala wizaga hang'wakwe kwiza kwilomela ya Hashikome. Hapa kuna soko kubwa ambalo limedumu zaidi ya miaka 30 ninavyolifahamu mimi. Kwa hiyo mimi mbunge wenu, kijana wenu, nimekuja hapa ili tuzungumze. Yawezekana kuna shida hapa sokoni, mimi nikawa napita tu kwenye gari, lakini nyie mna shida, wale mnaofanya biashara. Na yawezekana kuna matatizo mengi, pamoja na mheshimiwa diwani amezungumza maneno mazuri, mheshimiwa rais ametusaidia hapa, lakini kunaweza kuwa kuna shida za kumalizwa na mbunge. Ndio maana bane ukukaya mwaleka gamhala koya banhu bose. Abana bing'we na bababa giko mchangamke lulu kidogo, kwa sababu ahena haha tulihalaha, lakini hapa tumekuja kitina mhala wizaga hang'wakwe kwiza kwilomela ya Hashikome. Hapa kuna soko kubwa ambalo limedumu zaidi ya miaka 30 ninavyolifahamu mimi. Kwa hiyo mimi mbunge wenu, kijana wenu, nimekuja hapa ili tuzungumze. Yawezekana kuna shida hapa sokoni, mimi nikawa napita tu kwenye gari, lakini nyie mna shida, wale mnaofanya biashara. Na yawezekana kuna matatizo mengi, pamoja na mheshimiwa diwani amezungumza maneno mazuri, mheshimiwa rais ametusaidia hapa, lakini kunaweza kuwa kuna shida za kumalizwa na mbunge. Ndio maana nimekuja hapa, sijaje kuuza sura hapa. Nimekuja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndo kiongozi wetu kichama hapa, pamoja na umeme umekuja na uona huo hapo umekuja unaingia. Na leo ujio wangu totizogelela kulola basanii halafu tukaachana, lazima tuzungumze. Duniani kote ama maendeleo yote huwa yanafanywa kuanza kwa mazungumzo kwanza. Kikao hiki kiko kisheria, na mimi jamani, ndugu zangu, mmenipa dhamana kubwa sana. Nimekuja kujua kumbe mmenipa kazi kubwa, halafu kila hona liyombela isauti ikasikikaga. Hata sasa hivi maneno tutakayoyaongea hapa yanafika moja kwa moja mbinguni na kwa viongozi wote walioko nchini Tanzania, hata walioko nje wanaona. Kwa hiyo nimekuja mnieleze nyie ya kwenu, halafu na mimi nitawaeleza ya kwangu. Sijui nande nene nunu mwande jabimwe, halafu nakumalekija baadaye. Hebu naomba mikono juu, nianzie mimi ama nyie? Mnataka mwanzie nyie au nianzie mimi? Mwanzie nyinyi. Sauti chile makona mwekolia. Alafu ukimwona mtu mbishi kabisa kwa maka kweli zileka 10,000 hao. Cheni kolulu. Naomba sasa mnisikika kama wilaya ambayo ya watu hawajitambui. Sasa hivi ndugu zangu ni Mbogwe wanatuheshimu, naomba mpigiane makofi wenyewe kwa sababu ninyi ndio huwa mnanituma naenda kuwawakilisha kule, na mpaka sasa hivi wanatuzi. Tunaenda kuchagua diwani pamoja na mbunge mwaka 2025. Nyie mtafanya jambo moja, na mimi siongei leo kwa ajili ya chama. Mambo ya chama atakuja aongee mwenyekiti. Mimi naongea kwa ajili ya wote, kwa sababu mimi ni mbunge wa wote. Ninapowawakilisha kitaifa huwa Nawawakilisha wote, wawemo wa ACT Wazalendo na wawakilisha mimi, wawemo Waislamu na wawakilisha mimi, wawemo Chadema na wawakilisha mimi, wawemo CCM na wawakilisha mimi. Nazungumza ya wote. Tutakapoanza zoezi la uchaguzi, kwanza kuna kitu kinaitwa daftari la kudumu. Itakuja kwenu kwenye mitaa yenu, wananchi wa Mbogwe, daftari la kudumu. Naomba nendeni mkajiandikishe kwenye daftari hilo la kudumu ili mpate viongozi wa kuwasikiliza shida zenu, wa kuleta mabarabara, wa kuleta madawati kwenye mashule. Lazima mkajiandikishe kwenye daftari la kudumu. Kwa kuwa nimekuwa kiongozi miaka 4 wa kitaifa, kwenye siasa humu kuna watu wanaitwa matapeli. Baada ya daftari watakuja kwenu hao watu wanaoitwa matapeli, watawaeleza maneno mengi. Ninyi mna akili timamu, obingwe mle basukuma, mmale kulema, mle na masala, myo balola. Wengine hawana mbele wala nyuma, lakini watatokea kwenye nyakati za uchaguzi. Watawapa pesa, watatumia rushwa nyingi kwa kuwadanganya kama nyie kuku wa kienyeji. Watawaahidi ahadi nyingi. Ketenkema letanganyo kenga halengoshi nene mayo ngela gorofa na kokoko ngali. Watakuja watu wa namna hiyo. Sijui kama mnanielewa. Sasa kuweni makini. Diwani mzuri ni yule mnayeishi naye, mnamjua, hata kama mkipata matatizo mnashiriki naye, hata kama awe hana pesa. Ushauri wangu wa kwanza huo, namba 1. Hata kama awe hana pesa wala suruali, mchagueni, kwa kuwa mnaishi naye, mnamfahamu. Hata kama mtampa dhamana kwenda kuwawakilisha, kwenda kuwasemea maisha yenu, atakuwa mwaminifu kwenu. Kuna hasara kubwa kwa kina mwili, kuna na hasara nade ukunchagula mnu uyo mtande vile oja okandya kutunga sheria jako mwibela. Amekupa 500,000 wakati wa uchaguzi, sawa, lakini akianza kukaa kwenye vikao vya kisheria kutunga sheria, kutengenezea sheria mbaya ambazo hizo sheria wewe zitakufanya uwe mtumwa, ili urudishe 500,000 yake mara 8 nuru mara 10, utapewa kesi wewe mama winwa shitenge shimo ukwinwa kesi nuru ya butema guji ulutoru ndani baba lulu itajaga miti bisaba siku mangu tukayomba kachele itajaga miti baba iyobolelage. Ukishawekwa ndani, huyo mheshimiwa diwani aliyekupa 500,000 wakati wa uchaguzi atakuja tena kama mhubiri wa kanisa, waitapulaka baba waitapulaka ya haiwa kubebe honte magoji. Ndio viongozi tulio nao wa kiaina hiyo, wale matapeli ninaowasema. Utatoa milioni 4. Sasa milioni 4 kutoa 500,000 hela jinga ukumana bebe hoi wale 500,000 okule mbiwa ngone ko diwani uyo mtebile uyo mkalemaga nangwe uyo mkatumamaga nangwe uyo mkiyambele jaga nangwe uyo mkashughulika nangwe. Kwa hiyo niwaombe ndugu zanguni, wakati huo ukifika, kaeni makini. Akena kwa kategeleka kikale kaleso la pia sura kalela jambinguni na duniani, ina maana watu wanatucheki kwenye mitandao. Kwa hiyo tutamtafuta mtu anaitwa mbunge. Mbunge anakaa Dodoma, anatunga sheria za watu wote nchini, sio Mbogwe tu. Unaenda tena mbunge wa Mbogwe tu. Mimi ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ninayetokana na Mbogwe, lakini mawazo ninapokuwa ninayazungumza bungeni, nazungumza kwa ajili ya wananchi wote niliowaacha na wale ambao siwajui. Kwa hiyo nikisema kwamba tutunge sheria sasa hivi ya tozo, inawahusu wote. Nikimshauri rais kwamba sasa hivi tunataka tununue skaveta kwenye maeneo yetu, nazungumza vitu vya wote.
Wajua aina ya wabunge. Hebu sema aina ya wabunge. Kuna wabunge aina tatu. Kuna mbunge mmoja atakuja hapa kugombea ubunge kwa sababu yeye ni tajiri, ana mali nyingi sana, anatafuta sehemu ya kujificha ili mkimpa ubunge aende mle ndani. Akifika mle ndani hashughuliki na nyie. Hakuna tajiri anayeshughulika na maskini hata siku moja. Mbunge wa pili ni mbunge msomi, amesoma na digrii zake tatu, Ambaye hana shule. Chukua hiyo kitu. Lakini mbunge wa tatu ni yule mbunge mnayetafuta naye kuni. Sijui kama mnanielewa. Kuna Kisukuma kimoja nimefundishwa, naomba nikiseme hapa. Kama nitakosea mtanirekebisha, si ndio? Mimi natoka Dodoma mjini bwana, town bwana. Hebu sema town. Uyo ulesena nawe mwi. Uyo huyole utolela nawe choto. Nimekwenda sawa? Naomba nizungumze kwa Kiswahili afu mtanielewa. Unayetafuta naye kuni ndio unayeota naye moto. Sijui kama mnanielewa vizuri. Maganga mnatafuta naye kuni, Maganga mnatafuta naye barabara, Maganga mnatafuta naye saizi. Masumbwe kuna taa, Masumbwe kuna maji, Masumbwe kuna hospitali, alafu Maganga anaingilika. Mna namba zake mnampigia anapokea. Litakuja jitu hapa linataka kula, mkilipa kula hamtaliona maishani mwenu, mtateseka miaka 5. Mnanielewa kitu ninachowaambia? Naomba niwaeleze kitu cha pili. Kuna kitu kinaitwa pesa. Pesa ina majina mengi sana. Vijana wa sasa tunaita mshiko, si ndio? Au maokoto. Hebu sema maokoto hayo. Sasa iko hivi. Yupo tajiri atakuja hapa atawapa shilingi 20,000 20. Anasema nichagueni, si ndio? Naomba kila mtu ashike simu yake. Na nyewe viongozi naomba tushike simu hapa. Nataka niwafundishe siasa, sisi wanasiasa tuliokomaa. Shika simu yako pale. Nenda kwenye simu yako pale, nenda kwenye kalkuleta. Nenda kwenye kalkuleta. Twende pamoja wote kwenye kalkuleta.
Hapa kliniki kwetu,
Ongeza nyie ndo mnaongoza nchi. Haya.
kliniki yetu hapa mheshimiwa, wamama wanakuja asubuhi saa 1, lakini kuhudumiwa inakuwa mpaka saa 9 au saa 10 ndio wanatoka. Mheshimiwa, tunaomba uliangalie sana ili wamama wanateseka. Wanapofika pale hawapatiwi huduma kwa wakati, wanakaa msongamano, watoto wanalia njaa. Unapomfuata mhudumu anakuambia kwani umezaa peke yako? Mheshimiwa, tunaomba uliangalie sana ili kwa ajili ya wamama.
Ni hapo Masumbwe hapo.
Na mimi nimesimama hapa kwa niaba ya wamama, ni Masumbwe hapa hapa.
Nalikamala nabo ntondo twahe naho batobatono wabeja sana.
Naitwa Mathias Nyororo, mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi wilaya yetu ya Mbogwe. Lakini pia nimekuwa diwani kata hii ya Masumbwe miaka 10. Nimekuwa diwani wa kata ya mjini Nyakafuru miaka 10. Nimekuwa mwenyekiti wa halmashauri wilaya ya Bukombe miaka 5. Mimi pamoja na wenzangu ndio tuliounda wilaya ya Mbogwe. CCM oye! Kwa muda huu na wakati huu nimesimama mbele yenu kueleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kazi za CCM zilizofanyika zikisimamiwa na mheshimiwa wetu mbunge Nicodemas Maganga, ndio kiranja anayepeleka hoja zetu. Lakini nimekuja kuwaambia rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa muda wa miaka 4 awamu ya 6 alipokamata madaraka, Watanzania wa Mbogwe wametufanyia nini? Nataka niwaambie, naomba mnisikilize kwa makini. Kwa wale mnaofuatilia runinga, tulikuwa na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi tarehe 18 na tarehe 19. Siku hizo tulifanya kazi kubwa moja ya kumpendekeza Daktari Samia Suluhu Hassan mwenyekiti.
Wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mgombea urais mwaka huu 2025. Lakini pia tulipendekeza mgombea mwenza ambaye sasa ni katibu mkuu wa chama chetu cha Mapinduzi. Lakini vile vile wajumbe wote wa mkutano mkuu wa CCM Taifa pamoja na viongozi wetu wa staff na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi waandamizi tulikuwa pamoja kwenye mkutano ule, tulikubaliana kwa pamoja. Kwa nini tulikubaliana? Na hata kule Zanzibar, Rais wa Zanzibar na makamu wake Ali Hussein Mwinyi tulipendekeza, tulitoa mapendekezo, mkutano mkuu ulikwenda kupitisha kuwa ni mgombea urais kule Zanzibar. Sasa nakwenda kuwaambia kwa nini tulifanya hivyo. Naomba mnisikilize kwa makini. Nizungumzie sasa kwenye wilaya yetu. Mimi kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi nilikubaliana na wenzangu kwenye wilaya yetu ya Mbogwe, kazi kubwa zimefanyika chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake wote, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Diwani wetu wabariki na watumishi wa serikali wasituibie. Ee Mungu Baba tusaidie. Amina. Mwisho.